Sabri Zamil Almendhry.
Sasa hivi tuko kwenye mwezi wa Rabiul Awwal, imechacha bid'a ya maulidi, bid'a sugu ya maulidi imechacha, lakini safari imekuja na style mpya. Style yenyewe ni kuwa kila wakikaa wazungumza kuwa Mtume sallama yuhudhuria. Sasa masala si atifa, si yani wewe wahisi bana huruma huruma utie watu. Masala ni kuwa je, imethibiti katika sheria, katika Qur'an na Sunna imethibiti? Ama hivyo hata mimi naweza kumwambia mtu hapa, kwa mfano baba yake amefariki, wajua babako yuaje hapa darasani? Ah, yuaje? Yuaje hapa? Mashaallah, kumbe babangu yuaje hapa. Basi maskini akaona raha, babako yuaje hapa. Dalili wapi? Si masala ya kulainisha lainisha watu na kuwadanganya. Una dalili? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lillahi malaika sayahina fil ard, Allah ana malaika ambao wazunguka katika hii ardhi, yuballighunani an ummati assalam, wanifikishia mimi kutoka kwa umma wangu salam. Yani wewe ukimswalia na kumsalimia Mtume sallam, kuna malaika wachukua salamu zako waenda wakizifikisha kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni yule ambaye amswalia kikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kisheria, amewekewa malaika ndio wanaofikisha salamu. Ila watu wa maulidi hawana malaika hao. Watu wa maulidi wajiliwa haswa, simuelewa. Hadithi ya Mtume hii tuituple mbali, kwa kuna malaika wamewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala wamfikishia yeye salamu. Wao wao waja mwenyewe. Watu wote ni malaika ndio wafanyio kazi, ila makhurafi. Makhurafi wao kwenye bid'a zao wasema Mtume salam yuwaja mwenyewe. Chembelecho yule mzee, lakini anapoingia sema wasimama. Sasa hii ndio yuingia bana, wasimama kisha wakaa, lakini haulizwi utakula nini. Kuja pale uliza leo utakula nini, haulizwi. Alafu akitoka hawasimami wakamsindikiza. Ingelikuwa mwenuka kumwatoka hao mwende, kisha hakuna kula, ndo mwenda hivyo, hasindikizwi. Uongo mtupu shekhe, wasimsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsingizia uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala haikutokea hapo hata sahaba mmoja siku moja wamekaa hivyo akasema, mwajua bwana Mtume salama yuhudhuria hapa tulipokaa. Hatupeni mfano huo sahaba yeyote aliyesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahudhuria hapa tulipokaa. Kisha zikatolewa dalili, wallahi alazim, hata si shubha, ni vichekesho zaonyesha yule mtu ana akili ndogo. Hebu wewe fikiria, mtu aulizwa dalili ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na sisi hapa, wa'lamu anna fikum rasulallah, yeye na yeye mzima huyo, law yuti'ukum fi kathirin min al-amri bihim sahaba. Ndio kawaambia haulai khurafiyun. Sababu khurafi ndio zungumza maneno haeleweki. La hawla wala quwwata illa billah. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was sunnah. Alhamdulillah. Saa nyingine ukiangalia ile hali watu wa bid'a walioko ndani yake ya dhalal na upumbavu na safaha, wallahi wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Do, hebu nifikirie mimi naketi leo nashika jitwari napiga panga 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 panga, mimi naingia hivi watu wanaheshimu imamu, wanaheshimu, kiingia ndani nateza. Ah, mbona imamu goigoi hivi? Ndio wale maskini wako hivyo. Wajua mtu akicheza tu yochukuliwa na mtu sakhifu, mtu duni sana. Kucheza cheza hii ati ngoma ile, kucheza ngoma, heshima yako yashuka. Wallahi heshima yako yashuka chini. Yule mtu anayekuheshimu akikuangalia na ile haiba Allah aliyokupa ya mwanamume na nini, yote yaanguka chini.